Shike vizuri isianguke. Kuna peni. Wiki 2 kwako unazizungumziaje?
Wiki 2. Naona nina nafuu fulani.
Nafuu fulani. Nafuu ipi?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Ila sasa hivi naona nafuu.
Unaona nafuu. Hello. Sawa, nipe muda kidogo kama dakika 5 hivi. Kichwa kilianza lini?
Kichwa. Yaani tuseme kama mwaka tangu kinianze.
Mwaka mmoja.
Kinauma kinaachia, kinauma kinaachia. Yaani imekuwa kama ndo maradhi yangu.
Kinauma muda gani, kinaachia muda gani?
Yaani naweza nikaumwa labda siku 3 mfululizo. Nikasikia nafuu labda siku moja au mbili. Kinaanza tena hivyo hivyo.
Na wenzetu walikusaidiaje watu hospitali?
Hospitali. Hospitali kama siku moja niliwaelezea mimi nasumbuliwa sana na kichwa. Wakaniambia kunywa tu maji mengi au pima malaria sio nini. Nikienda kupima malaria sina.
Kipimo malaria huna. Na maji mengi ulikuwa unakunywa?
Nilikuwa nakunywa.
Na hali ilikuwaje?
Hali ikawa hivyo hivyo. Alafu wengine ganzi. Ganzi na miguu kuwaka moto. Wakaniambia hizo dawa ndio huwa zina tabia hiyo.
Ya hizo dawa za hospitali?
Wao walioniambia hizo dawa huwa ina tabia hiyo, ila itaenda itaacha. Lakini kila ninapokwenda ndio vikawa vinazidi. Yaani kuna kipindi ikawa mpaka nikivaa labda ndala hivi, nikipanda kwenye boda zinadondoka hata sijui.
Ndala inakudondoka hujui.
Ganzi ilinitawala kweli. Kwa hiyo nikaendaga kuna hospitali moja iko Ilala pale. Wao wanatibia hizi tiba mbadala. Ndio wakanipima. Walikuta maana na miguu ikawa inavimba. Wakanikuta nina uvimbe kwenye figo. Damu yangu haizunguki vizuri mwilini. Wamesema mishipa imefanya imesinyaa. Kwa hiyo hiyo ndio inaashiria miguu ganzi na kuwaka moto. Lakini wakasema yote hii kwa ajili ya nani? Ya hizo shida zako. Kwa pale nikatumia tumia dawa hizo za nani? Za tiba mbadala. Ndio kidogo miguu yangu ikanywea. Kila baada ya wiki 2-3 nikawa naenda wananipima na hizo dawa nikawa natumia. Ndio uvimbe ule wakanambia unaanza kupotea potea. Kwa hiyo dalili wewe utaiona miguu itaanza kunywea. Basi miguu ikanywea. Sasa sikuendelea sana kwa sababu kila nikienda pesa nyingi.
Ilikuwa inatumika pale hospitali, yaani ukienda 80,000 laki, ukienda 80,000 laki. Basi nilipopatapata nafuu kidogo na mambo ya kipato tena kidogo, nikashindwa kuendelea. Kwa hiyo nikawa bado nina tatizo ganzi na miguu kuwaka moto, hilo ndo linanisumbua mpaka hivi.
Ganzi, miguu kuwaka moto, kila ukienda 80,000 laki, kipato kikawa changamoto.
Changamoto sasa, sijui kwa ajili ya hivi vidonge au kwa ajili ya haya matatizo niliokuwa nayo.
Ni vidonge.
Vidonge
Wala usitafuti mchawi wa figo na nini.
vidonge vinaleta mashida yote.
Sasa mi nimepata negative, kwa hiyo na kutoa kwenye matumizi matatu na kuacha kwenye matumizi ya siku moja, kwa maana asubuhi tu,
Asubuhi
kwa muda wa miezi 3.
muda wa miezi 3.
Baada ya miezi 3 tutapima tena. Kwa mimi na wewe tukutane ndani ya miezi 3 kutoka leo.
3.
Kwa hiyo tumekutibu kwa muda wa wiki 2. Haya, na tumetumia dakika 7, hatujaona mstari wa positive. Kwa hiyo utaenda kwa binti hapo,